Wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana kuhusiana na hukumu ya udhuhiya. Wanachuoni watatu min a'immati al-arba, katika wanachuoni wakubwa ambao wanategemewa katika masuala ya fiqhia, Imam Muhammad bin Idris al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na Imam Darul Hijra Imam Malik rahimahullahu ta'ala, na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, wanasema kwamba hukumu ya udhuhiya ni sunnatu almuakkada, ni as-sunnatu almuakkada, ni sunna ambayo ina mkazo, imetiwa mkazo lilmustati'i, kwa yule mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuchinja udhuhiya. Lakini bainama dhahaba Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala ila wujub, Abu Hanifa yeye anasema kwamba udhuhiya ni wajibu kwa yule mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuchinja, kwake itakuwa ni wajibu, na kama hajachinja basi atapata madhambi. Akistadiri na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akisema kwamba, akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Imekuja al-amri, na ulama al-usul al-fiqh wanaelezea al-amru tufidu al-wujub. Siku zote amri inapokuwa imekuja ikaelezewa kwenye nasu, huwa inafidisha uwajibu wa kulifanya jambo hilo ambalo limeelezewa. Kwa hiyo al-Imam Abu Hanifa anasema kwamba kwa mujibu wa hii aya fasalli lirabbika wanhar, inaonyesha udhuhiya ni wajibu, ambayo imeelezewa katika surati Al-Kauthar, sura ambayo inazo aya tatu, ambayo sura hii ilishuka ikiwa ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma mata, Mtume alipofiwa na Abdullah mtoto wake ambaye Mtume alikuwa akimpenda sana. Lakini almushriku Makka, washirikina wa Makka walikuwa wanamuita yule mtu ambaye hana mtoto amefiwa ni al-abtar, ni mtu ambaye hana mtoto, maana yake amepata msiba mkubwa sana. Na kwa vile kipindi hicho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amefiwa na Abdullah, Mtume siku moja aliingia msikitini akafanya ibada, lakini wakati anatoka msikitini akakutana na mmoja katika mustahziun, watu ambao walikuwa wanamfanyia mizaha Mtume sallallahu alayhi wasallam, As. Walipokutana mlangoni, fatahaddatha ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akawa amezungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini falamma kharaja Rasulullah, Mtume alipotoka nje na As akawa ameingia msikitini, washirikina ambao walikuwa msikitini wakamuuliza As ya kwamba man kunta tuhadithuhu, ni nani ambaye ulikuwa unazungumza naye? Yule bwana kwa vile ni katika watu ambao wanamfanyia mizaha Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala dhalika al-abtar, akasema kwamba nilikuwa nazungumza na huyu mtu ambaye ni al-abtar, amekatikiwa na kheri, amefiwa na mwanaye. Lile neno likawa limemhuzunisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faanzala Allahu azza wa jalla surat al-Kauthar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameshusha sura hii akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthar. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala nimekupa al-kauthar. Ulama wal mufassirun wanaelezea al-kauthar kwa aujuhi mbalimbali za tafasir. Mmoja wanachuoni wanaelezea al-kauthar ni mtu ambao uko peponi, mtu ambao hafatahu adh-dhahab, pembezoni mwake umejengwa kwa dhahabu, madini ya dhahabu, lakini unakopita unapita kwenye madini ya lulu, lakini maji yake ni ashaddu bayada min al-labani, ni meupe zaidi kuliko maziwa, lakini maji yake yana ladha tamu sana kuliko asali. Huu ndio mtu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Kauthar sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya ulama wakaelezea al-Kauthar huwa al-khairu al-kathir, ni khairi nyingi sana. Na wengine wakasema kwamba al-Kauthar huwa al-hikma, ni hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo al-Imam Abu Hanifa anaelezea kwamba udhiya ni wajib kwa mujib wa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalli li rabbika wanhar, wal amru tufidu alwujub, na amri huwa inafidisha uwajib. Ndugu zangu Waislamu, kuchinja udhuhia ni katika a'dhamu alibadat, ni katika ibada kubwa sana na nzito sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea akisema kwamba yauma nahshuru almuttaqina ila rahman wifda, siku ya Kiyama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwafufua wanadamu wote, kuna alhashru, kuwatoa wanadamu na kuwaswaga, kuwapeleka kwenye hisabu wakahesabiwe, wale ambao ni wema waingie peponi na wale ambao ni uswat, ni waovu waingie motoni. Udu Allah yarhamni wa yarhamkumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin wa tahirin. Ibadallah, usi nafsi wa usikum bitaqwa Allahi jalla jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wifda. Katika tafsiri ya wifda ni rukuban. Yauma nahshuru almuttaqin ila arrahmani wifda, maana yake siku hiyo baada ya hashir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia wale malaika ambao Allah amewapa amri ya kuwaswaga wanadamu waende kwenye hashiri wakahesabiwe. Siku ambayo ni siku nzito sana, siku ambayo ni siku adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia ayuha almalaika, enyi malaika, inna ibad, hakika waja wangu, qad taawadu, hakika ameshazoea kupanda. Walipokuwa katika migongo ya baba zao walikuwa wamepanda, lakini vile vile walipokuwa katika maisha ya mimba, katika matumbo ya mama zao walikuwa wamepanda, lakini vile vile wakazaliwa wakawa wanapanda kwenye migongo ya mama yao na mapaja ya mama zao, na kisha Allah atawaambia kwamba leo siku ya Hashir, basi waswageni kuwapeleka katika uwanja wa hisab, ile hali ni rukuban. Basi vitaleta vipando, watu watapanda, wataenda kwenye mahshar alhisab. Yawma nahshuru almuttaqina ila rahman wifda. Baadhi ya ulama wanaelezea kwamba katika moja ya udhuhia, kwa yule mtu ambaye atachinja udhuhia siku ya Kiyama, udhuhia ndio itakuwa ni kipando chake kwenda kwenye uwanja wa hisabu. Na hii imethibiti katika moja ya athari ambazo zimeelezewa. Mmoja katika wanachuoni anasema kwamba alikuwa ana rafiki yake ambaye alikuwa ni fakirun, ni fakiri, hana uwezo, lakini pamoja na ufakiri wake kila mwaka anachinja kichinjwa udhuhia. Lakini yule fakiri famata, akawa amefariki. Alipofariki yule bwana akasema kwamba fada'autu Allah, nikamwomba Allah anionyeshe ndugu yangu usingizini. Akasema kwamba fanimtu, siku moja nikawa nimelala ilhali nimetawadha, nimechukua udhu.
Lakini nilipokuwa usingizini, faraaitu yauma alqiyama, nikawa nimeota siku ya kiyama. Lakini faraaitu akhi, nikawa nimemuona ndugu yangu ili hali yuko kwenye kipandwa na mbele yake kuna wanyama wengine wazuri sana anaenda nao. Nikamuuliza, ya akhi, madha faala Allahu bika, Mwenyezi Mungu amekufanyia nini? Yule bwana akamjibu ndugu yake sema kwamba ghafara li, Allah amenisamehe kwa dirham moja ambayo nilitoa kumsaidia maskini. Na hii ni katika fadhila za kutoa sadaka. Ndugu zangu Waislamu, kutoa sadaka ni katika amali kubwa sana ambazo zinamsaidia mwanadamu baada ya umauti wake. Akasema kwamba Allah amenisamehe kwa ile sadaka ambayo nilitoa dirham moja kumpa mtu ambaye alikuwa ni fakiri sana. Lakini akamwambia, wa mashanuka bihadhihi najaib, hizi najaib ni vitu vizuri sana, lakini najaib ambayo imezungumziwa hapa ni wale wanyama, kuonyesha kwamba ilikuwa ni wanyama wazuri sana. Akasema ama huyo ambaye nimempanda ndiyo ile udhuhia ya kwanza kabisa kuchinja, na hao wengine ambao wako mbele yangu ni udhuhia zingine ambazo nilikuwa nikizifanya. Ndugu zangu Waislamu, udhuhia ni katika ibada kubwa sana. Tupupie sana kuandaa wanyama wetu kwa ajili ya ibada hii ya udhuhia. Kwa hakika ni ibada ambayo ina malipo makubwa sana, na tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na majanga mbalimbali kwa sababu umejikaribisha kwake kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema kwamba la in shakartum la azidannakum, na ikiwa nyewe wanadamu mtanishukuru nitawazidisheni. Wakati mwingine katika wanyama wako au katika mazao yako au mali yako ukaonaona huna faida aina yoyote, kila siku biashara inapungua, kila siku wanyama wanapungua, mazao yanapungua, jikague, inawezekana zile ibada ambazo Allah amekuamrisha uzifanye, zile ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uzifanye, inawezekana utoi zaka, huchinji siku ya udhuhia, kwa sababu nakuwa hujamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum, ikiwa utamshukuru Allah ukachinja udhuhia, Allah atakuzidishia. Na mafuhumu al-mukhalafa, ikiwa hujamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi ukapata ziada katika mali yako wala baraka katika mali yako. Lakini udhuhia ni ibada ambayo ina shurutu za aina mbalimbali. Ulama wanaelezea kusema ya kwamba udhuhia ni ima iwe ni ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, lakini vile vile wanyama hawa inabidi wawe na miaka ambayo ni maalum. Wakaelezea kama ni ibil, kama ni ngamia, inabidi awe ametimiza miaka 5. Lakini wa inkanat baqara, ikiwa ni ng'ombe au ni ng'ombe ambayo laha sanataini, ana miaka miwili, laha sanatani, na miaka miwili. Lakini kama ni mbuzi awe ni ametimiza mwaka mmoja, sanatun kamil, mwaka mzima. Lakini kama ni kondoo awe ametimiza miezi 6. Hii ndio umri ni umri ambazo inabidi udhuhia awe ametimiza umri wa namna hii na awe ametoshelezea kwa udhuhia. Lakini vile vile inaruhusiwa musharaka, kushirikiana kwenye al-ibil na bakara, kwenye ngamia na ng'ombe, watu saba. Watu saba wanaruhusiwa. Na hii ni swali ambalo waliulizwa Lajnatu al-Iftai, jopo la wanachuoni wa kutoa fatwa katika Al-Azhar Sharif, wakiulizwa kwamba je, inaruhusiwa al-musharaka, kushirikiana kwenye udhuhia ikiwa ni ng'ombe au ngamia? Wakasema naam, inaruhusiwa kwa watu saba kushirikiana kwenye ngamia au kwenye ng'ombe. Lakini ikiwa ni mbuzi, kondoo, inabidi achinje mtu yeye kama yeye. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab dayn wa adhab al-qabr wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillah.
Na kuhusieni pamoja na kuto kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe madhambi yake waja wake wote, Tuko watu wa aina mbili, mushriku wa mushahin, mshirikina. Na mtu wa pili ni mushahin, mtu mwenye ugomvi, watu wawili ambao hawaongei. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ana habari na yale tunayoyafanya.